Barakoa ni vazi muhimu sana kwa watu wote duniani katika kipindi hiki cha kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Lakini kwa upande wa watu walio na ulemavu wa kuwasiliana kwa kusikia na kusema, imekuwa changamoto kubwa kwao kutumia barakoa hizo. Sambamba na lugha ya ishara kwa vidole na mikono, watu walio na ulemavu huu ambao wakati mwingine tunawaita viziwi au bubu hutegemea jinsi vinywa vinavyokwenda wakati mtu anapozungumza ili kuweza kufahamu kile anachowasilisha. Ndio maana Rose Nakangu na wenzake ambao wana ulemavu huu wamebuni aina ya barakoa ambayo inawawezesha kuwasiliana kwa wepesi miongoni mwao na pia watu wengine. Ubunifu huu wa jumuiya ya watu walio na ulemavu huo umewezeshwa na kundi jingine la wajasiriamali wa kijamii wajulikanao kama Kimuli Fashionability.
Okay. Here we have the raincoat jacket. It is made out of the sugar sacks, and then it is blended with African fabrics.
Ama baada ya kutambua kuwa watu walio na ulemavu huu wana stadi za ushoni lakini hawana mtaji, mbali na barakoa, wamewahamasisha kutumia vitu mbalimbali ambavyo upatikanaji wake ni rahisi. Miongoni mwa vitu hivyo ni mifuko na magunia ya sukari na saruji ambayo mara nyingi ni sehemu ya taka inayoleta chukizo katika mazingira.
Transform plastic waste crisis into an inclusive eco-fashion label while providing employment opportunities for people with disabilities and the youth through turning plastic polythene into durable, sustainable, waterproof garments and accessories.
Ukusanyaji wa taka hizo aidha unatoa ajira kwa watu mbalimbali wanaoleta shehena zao na kulipwa kulingana na uzito wa kila kitu.
And then we come, sort it with the women from rural communities, wash it, dry it, hang it, and then we deliver the waste to persons with disabilities who later turn it into garments and accessories that are going to be worn by our customers.
Mchakato wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kuanzia mavazi hadi vibeti na mifuko huanza baada ya mhusika kufunzwa jinsi ya kufanya kazi yake. Mradi wa Kimuli Fashionability nao ulitokana na mafunzo waliopata waasisi hao katika kituo kijulikanacho kama Sina kilichoanzishwa na raia wa Ujerumani. Sina laweza kuwa neno la kinaya, lakini ni kituo ambacho watu walio na mawazo ya kubuni vitu vitakavyowawezesha watu wengine kupata wepesi wa kuendesha shughuli zao za kila siku hufunzwa.